Ila dada yako ana roho nzuri sana.
Ah, sister yangu mimi ndo alishamzoea. Mimi naona kwamba nikimpanga swala lako apingi, hawezi kunipinga. Ndio maana nataka tu nimpe taarifa basi.
Juzi nimekuja pale kwenu, nimkuta sister yako yupo pale, tukapiga piga story nini da. Ana roho nzuri sana.
Alafu wewe sitaki mazoea na sister yangu. Sasa hata kama na roho nzuri sio mpaka kuja nyumbani mimi sipo. Wewe njoo mimi nikiwepo. Na uje muda wa kula tu unakula unasema. Mbona mmeanza sasa kupiga story wewe, wewe. Sitaki ujinga huko kuja kutokea wewe. Tazinguana wanangu.
Dadako mwenyewe aliniambia kuwa mimi muda mwingine nakosa company. Shemeji sana. Shem.
Baby, njoo mara moja tuongee.
Ah. Oh, anakuja wewe sasa. Niambie.
Hivi David, kwani wewe hujui kama nimekumisi?
Najua kwani shida nini?
Hamna shida, mimi nimekumisi ndio maana nimekufuata kijiweni. Alafu message zangu haujibu.
Saloni kwa nimekata.
Kwa hiyo sasa
Nini bwana? Nyumbani muda huu.
Mzee Kibela, za asubuhi. Mzee Kibela. Mzee Kibela. Mzee Kibela. Mbona uko mbali sana mzee wangu?
Umefuata nini?
Wangu. Huu mguu bwana. Sawa, nikae kwanza hapa. Tuzungumze vizuri.
Unakumbuka mara mwisho uliondoka hapo uliongea kitu gani?
Mzee Kibela, kwanza nisamehe kwa yote yaliyopita. Yaliyopita si ndio ile tugange yanayokuja. Imepita miezi miwili sijapata mteja na sio kawaida yangu. Tofauti na kipindi cha nyuma nilipokuwa nafanya kazi na wewe.
Wewe usifanye kiburi wewe. Wewe usijifanye kila kitu wewe. Basi nenda ukaifanye kazi yako dalali ili iweze kuwa nyepesi. Leo hii unakuja kuniomba msamaha. Lakini uliondoka hapa kwa kuniachia maneno machafu. Tena hayo maneno, yani ulikuwa unazungumza kama ulikuwa unazungumza na mtoto mwenzio. Au kujali umri wangu, ulizani mimi ni lika lako. Dalali, wasawa maisha ni mzunguko. Na maisha sisi tunategemeana. Riziki inatoka mikononi mwa mtu. Mimi nimekusamehe. Lakini kuna kazi ambayo nataka nikupatie. Nadhani unamfahamu yule mpangaji ambaye uniletea katika nyumba yangu.
Ndio.
Kijana ambaye anaitwa David. Na kutuma uende kwa kijana David. David ana pete mkononi. Shida yangu ambayo nakutuma kwa David, nataka ukachukue ile pete ambayo alikuwa nayo. Ni pete fulani hivi ina rangi ya blue. Na ukipata ile pete naomba uniletee mimi. Na ukiniletea mimi mambo yako yatakuwa yamenyooka. Kazi zako za udalali zitaenda vizuri. Na harakati zako za kazi zote ambazo utazifanya, nakwambia mimi, yani zitakuwa ni mtelezo tu. Yani wewe simu zitakuwa zikauki, utakuwa unapigiwa tu simu kila wakati. Yani kifupi, utafanya kazi na utakuja kumiliki nyumba kama mimi. Na utakuwa dalali tena, na wewe utaitwa baba mwenye nyumba.
Ah, kwa Mzee Kibela na mimi nitamiliki nyumba kama wewe hizi.
Sasa wewe utajua namna ya kwenda kuichukua hiyo pete. Kama utakodi vijana ili muweze kumkaba mtoe ile pete. Kama utatumia mbinu zako zozote za kitaalamu ambazo utaweza kuchukua hiyo pete, mimi nitashukuru. Kikubwa ni hicho tu, hakuna kitu kingine.
Kuhusu hilo mzee wangu usijali. Hilo limeisha, hilo niachie. Mimi nitatumia maarifa yangu yote. Nitatumia nguvu zangu zote niweze kuleta hiyo pete. Na hiyo kazi naenda kuianza leo leo.
Sawa.
Na nikifanikiwa leo leo nitakuletea pete hapa hapa.
Mimi nishakupatia kazi. Kinachotakiwa ukafanye kazi. Kikubwa ni hicho, hakuna kitu kingine.
Basi mzee wangu no, Kibela limeisha.
Sawa. Unaweza kwenda.
Wangu hapa kuna mkeka hapa, nilikuwa najaribu kutoa toa hapa. Umeninyoosha? Vipi ndugu yangu? Kwema lakini huko ulikotoka.
Ndio.
Na vipi nilichokushauri umekifanyia kazi? Umetemewa temewa mate? Maana najua hii minuksi mzee, lazima ufanye vitu kama hivyo. Na asilimia nyingi si vijana tunakuwa kama tunavidharau. Mwisho wa siku mambo yanakuwa hivi na hivi, hatuelewi. Tunaanza kusema sijui nini na nini. Baba, hii dunia. Mungu ndo anaijua.
Nilifuata ulivyonishauri. Nilienda, walinitemea mate, wakanimwagia mwagia dawa, wakanimwagia maji, kila aina ya dawa unayojua wewe nimeitumia. Hatimaye nimerudi, maisha yangu yanazidi kuwa magumu. Ndio maana nimekupigia simu uje hapa tuongee. Mchana nakula kwa rafiki yangu Devi, na jioni nakula kwa rafiki yangu Devi, ila bado sijapata kazi. Najua wewe ndugu yangu kidogo nafahamiana na watu, ndio maana nimekuambia uje hapa.
John, ushakuwa ndugu yangu. Ushakuwa rafiki ambaye yani kuna shida na raha lazima tutasaidizana. Mimi ningependa kujua yani kwamba tukiacha naona bodaboda kuna kazi nyingine unaweza kufanya, kwa sababu bodaboda kama ndio hivyo mazingaombo yaliyotokea kama hayo. Kazi nyingine yoyote tu unaweza kufanya tukajaribu kutafuta kuliko kwa unasononeka. Wewe ni mtoto wa kiume.
Hakuna kazi nyingine naweza kuifanya zaidi ya bodaboda.
Kuna mzee mmoja alikuwa anahitaji dereva bajaji ambaye anaweza kai-control bajaji vizuri tu. Lakini ilikuwa tena juzi tu majuzi. Laiti kama ungekuwa umewahi basi hiyo tungeinyaka mkononi.
Kazi ya bajaji sitaki, mimi nataka bodaboda. Nikaa kuna bodaboda hapo kidogo, lakini kwenye bajaji mwanangu mimi hapana.
Hapa kuna huyu dada anaitwa Keti. Ana bodaboda yake, alikuwa anahitaji mtu. Sasa ngoja nijaribu kuongea naye yeye. Nipe ndani ya siku 2 3, ikiwezekana wiki, au hata kama ni leo akikubali, basi mimi nitakupeleka tukaongee naye.
Okay, sawa, nakutegemea kwa hili. Mimi naelekea kwa kina Devi kula, maana njaa inaniuma sana.
Sasa mimi nikuta hapa sijatembea. Kuna hiyo. Kwa basi hapa 5,000 mwanangu. Ukipita basi unakunywa maji pale.
Hapo asante mwanangu.
Sawa, haina shida. Keti kama Keti.
Karibu.
Naona umetulia. Yaani wewe umejaliwa jina, umejaliwa sura, umejaliwa kala, yaani kila kitu umejaliwa mpaka na tabasamu. Sema kwenye ile tabasamu hapo ndio unanikosha mwenzio. Najikutaga nakuwa nimepoa.
Lete maneno mshikaji wangu.
Sema hilo sio lililonileta. Kilichonileta ni kwamba nakumbuka ushawahi kuniambia unahitaji dereva bodaboda. Sasa nimepata dereva, ni dereva maili, yaani anajua kukimbiza, anajua kutuliza, yani chombo safi yani. Kusema kweli kwa yule bodaboda, kama kweli bodaboda ipo, yule umempata. Kwa nikaona moja kwa moja akili kachakacha kachakacha ikasema Keti aishawahi kunigusia, anahitaji dereva wa kuendesha bodaboda. Mimi bwana ujio wangu ndio huo.
Unamwamini?
Yaani mpaka kufika mimi nakuja kwako, boss lady, boss queen, yaani sijui nani hivi. Naweza nikaongea sana nikajichanganya. Yule namwamini yuko vizuri.
Nilikuwa na shida kweli ya bodaboda, lakini nataka mtu mwaminifu. Sio jua siku hizi mambo yamebadilika. Vijana wamekuwa wengi waovyo sana. So nahitaji mtu aliye, si unajua mambo yangu.
Yaani kwa huyo ni kutoe hofu. Kazi anaweza, ni mshikaji wangu ambaye namjua vizuri yani kama nilivyokuambia awali. Kwa hiyo naomba nimpigie hapa simu ili nimuite aje moja kwa moja hapa.
Najaribu kupiga simu yake namba ipatikane.
Hapa nina masaa mawili ya kukaa hapa. Kwa hiyo kama itawezekana ndani ya huu muda naweza nikamiti naye.
Wewe nipe ndani ya muda mchache tu. Yaani kama dakika 5 ngapi hivi, mimi naenda kumuita. Maana nimfuate nije naye. Na alafu kingine tena nilikuwa nimesahau nisije nikaondoka. Wewe bwana, wewe sio wa Tanzania wewe. Yaani utakuwa uishi kule Uingereza, Marekani, maana uzuri wako umezidi bwana. Yaani sema tu basi tuna mimi ningekuwa na karangi kama kaa kwako. Ningejitia kibabe. Vihela ningekuwa napata.
Hebu acha basi za
Sawa, ngoja mimi nimwambie aje. Dakika 2.
fresh.
Bye.
Okay, nakusubiri.
Kwani ilikuwaje Devi?
Endelea hata mwenye sielewi. Unajua alikuja tu pale kijiweni. Nilikuwa nipo na yule mwanangu tunapiga story. Akaja pale akaniita. Tukakaa pembeni tukaanza kuzungumza, mara anishikashika ananiambia sio amenimisi sijui nini. Ghafla nashangaa mtu anadondoka. Ndio nikamwambia mwanangu anisaidie mpaka tunamleta hapa. Lakini kinachoshangaza dada, bado damu inatembea na maana bado mzima.
Ndiyo, mimi mwenyewe nimemshika nimeona kabisa anahema. Sasa huko kuanguka kimetokea nini mpaka mtoto watu kaanguka? Au umempiga?
Ni dada, mimi siwezi kumpiga. Na hata kama ningekuwa nimempiga mimi sikufichagi kitu wewe. Hebu sikia dada, nakuja.
Unaenda wapi sasa?
Lakini anahema dada. Dada, nimepata wazo.
Wazo gani?
Unajua wakati pale ananishikashika ananiambia amenimisi, mkono wake ulienda pale ushika mpaka kwenye pete. Na ndio sehemu ya mwisho kushika na ndio alipodondoka. Sasa
Devi bwana, tusichanganyane. Sasa pete inahusiana nini na huyu?
dada, usichukulie masiara unajua. Mimi sielewi, lakini labda sasa itakuwa ndio hii pete imemsababishia hayo mambo.
Kwa hiyo naye ana majini au mtu mbaya?
Sijui, lakini kwa tujaribu kama mjomba alivyotuambia. Mungu kwanza.
Hebu tulia.
Nimefikaje hapa?
Unajisikiaje kwanza?
Nani amenileta hapa Devi?
Kwani usijali kuhusu hilo, lakini unaendeleaje kwanza?
Mimi niko poa. Yaani umepata wapi hizi nguo?
Hizo nguo za kwako.
Nani kanivalisha?
Hebu kwani wewe kumbukumbu zako za mwisho kabisa unakumbuka nini?
Mimi nilikuwa natoka sehemu, kuna mtu nilikutana naye. Na sikuwa nimedress hivi.
Sawa, kwa hiyo sasa huyo mtu uliokutana naye ndo alikupiga au alikupulizia madawa, alikufanyaje?
No, mimi kuna mzee nilikutana naye aliniambia, sikumbuki aliniambia anatokea wapi, lakini alikuwa anaitwa nani? Kibela.
Kibela?
Ya Kibela nahisi. Ndio nimekutana naye, lakini after that najikuta niko hapa. Nimefikaje?
Mzee Kibela, si ndio?
Mzee Kibela.
We Devi, Devi. Devi. We Devi wewe.
Nini dada?
Sasa unaenda wapi?
Yaani dada sitaki unizuie. Mara nyingi wewe ndio mtu ambaye unatulizaga mimi munkari, sitaki dada. Uje mzee Kibela tunamchekea. Dada angeenda kumuua mtu wa watu huko.
Nisikize mdogo wangu.
Dada hamna cha kunisikiliza. Wewe mara nyingi unaifanyaga mshauri, unanishauri, unanipunguza munkari. Mimi sitaki kwa hii dada yule mzee Kibela ule. Ngoja mimi nikapambane naye nimuoneshe mimi ni nani.
Sawa sawa, sikia. Unajua mdogo wangu hizo ni hasira. Alafu siku zote hasira ni hasara. Tulia.
Dada ushaanza. Dada ushaanza siasa zako. Hizi sio hasira dada. Yule mzee tunamchekea dada. Na ameshachukuliwa kama sisi anatuweza. Inabidi na sisi tumuoneshe kwamba na sisi tuna uwezo.
Sikia mdogo wangu. Mimi sio kama nampenda yule mzee. Simpendi hata kumuona katika macho yangu. Sababu tutafanya ndo shenga katika maisha yetu.
Sikia dada. Unajua chile unasemaga chile wa chile tutamwona sio wako. Mimi nina pete hapa. Inaweza kafanya kitu chochote kile mjomba alisema na hisi ni zuri. Sasa kwa nini siitumie?
Kuwa na pete sio tija. Kumbuka yule mzee ni mchawi. Ukimwendea kiasila asila kiasala sala, unajua kukufanya kitu ambacho hutaka kuja kusahau.
Sikia dada. Yule mzee sasa hivi namuona kabisa mzee atupanda kichwani. Dada ameshaingia kwenye familia yetu sasa hivi. Ina maana kama ameweza kumfanyia dada watu hivyo, ipo siku atakufuata tena dadangu, atakufanyia vitu vibaya atajua kukosa katika hii dunia.
Sikiza Devi, hiyo mipango ya Mungu. Tumshukuru kwanza Mungu, bahati yuko salama. Ninachokuomba wewe, tafuta sehemu, tafuta sio marafiki zako, kakae nao sehemu tulivu, fikiria mara mbili mara mbili. Hili swala ni kubwa.
Ila mzee, hii kauli dada, yani siku nyingine au utakuja kunisimamisha, nakwambia tu kweli. Huyu mzee anapoelekea anataka mimi kunipanda kichwani. Nafanya kama ulivyoniambia. Nitakaa sehemu nitulie. Ila alipofikia huyu mzee Kibela, mimi nitakuja kumfanya kitu mbaya dada.
Devi, achana naye bwana. Achana naye.
Sawa.
Yaani achana naye kabisa. Wewe kakae tuliza mawazo yako, fikiria mara mbili mara mbili utafanyaje, utajua mwenyewe. Ila naomba tu usiende kwa huyo mzee.
Sawa, wewe utaniambia anaendeleaje. Wewe muangalie vizuri utaniambia anaendeleaje, ila mzee Kibela ataona.
Sasa mmeondokaje mnaniacha mimi hapa hata sielewi na yaani kitu gani kinaendelea.
Usijali bwana, nilikuwa naenda tu kumuulizia ulizia vitu huko nje.
Mzee Kibela ni nani? Na kwa nini mimi sikumbuki chochote? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea mnanificha?
Sasa shoga yangu, ndio kwanza ndio umeamka sasa hivi. Hata hali yako haijatengemaa vizuri. Tulia wewe.
Sina hali yoyote mbaya, napumua, naongea, ni mzima. Nashukuru tu Mungu kwamba nimezinduka sehemu salama. Nahitaji kujua kitu gani kinaendelea.
Sawa. Unakumbuka nishakwambia kuhusu mwenye nyumba yake na Devi?
Ya, nakumbuka.
Basi huyo mzee Kibela ulimtaja hapo ndo mwenye nyumba yake huyo Devi, na ndiye mzee mchawi anayemsumbua Devi.
Kwa hiyo ina maana mzee Kibela ananifahamu mimi?
Awe anakufahamu akufahamu, ushaambiwa mchawi. Mchawi anaweza akafanya vitu vyovyote vile akakujua wewe ni nani.
Kwa
Na ndio huyo aliyetumia uwezo wake kukujua wewe, kukutafuta wewe na kukupumbaza ukamzuru Devi. Na unavyoona ile pete mkononi mwa Devi ndio inayomlinda. Na kwa kuwa mzee Kibela alishaweka vitu kwako vya kichawi ili ukamzuru Devi, na ndio maana na wewe ukazurika, shoga yangu.
hiyo mimi nilitumwa kwenda kumzuru Devi.
Ndio maana yake alikupumbaza akili yako, alikutoa ufahamu wako wote, akaweka vitu vyake anavyovijua yeye.
Na ndio maana sikumbuki kama nilishavaa hizi nguo. Unajua mimi nakumbuka mara mwisho nilikutana naye. Hiyo ndio kumbukumbu yangu ya mwisho. After that nimemzuru Devi.
Umemzuru wapi sasa? Wakati wewe ndio umezurika.
Sasa imekuwaje nimekuja huku?
Wewe bwana sikia. Ukimwona tena yule mzee Kibela kaa naye mbali.
Devi yuko wapi?
Wewe mimi sikiza ninavyokuambia. Ukimwona yule mzee Kibela kaa naye mbali.
Devi yuko wapi?
Devi yupo.
Sasa kama nilitumwa na Devi nimemzuru.
Sasa uko wapi na wewe? Ndio maana ukapigwa kimbola sababu utulii.
Nataka nikamuone Devi.
Ukamwona Devi wa nini sasa?
Anaendeleaje?
Ya jambo.
Sijamfanyia kitu chochote kibaya.
Devi yuko sawa.
Kumbe uchawi kweli upo eh?